Ziko taarifa ambazo zimetufikia kuhusiana na mbadala ama mchezaji mwenzake na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kwamba anatajwa miongoni mwa mabeki wa pembeni ambaye huenda akaja akawa ndio mchezaji mwenzake ama mbadala wa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ambaye kwa kiasi kikubwa aliletewa mchezaji Gadiel Michael Mbaga Kamagi, lakini hajaweza kuweza kumtikisa na kumwondoa katika nafasi hiyo ya kikosi cha kwanza cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, iwe ni klabu bingwa barani Afrika ama hapa nyumbani kunako VPL. Lakini beki wa pembeni wa Kagera Sugar David Luhende amekubali kukaa meza moja na mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Simba kwa ajili ya kufungua ama kuweza kufanya mazungumzo ya kujiunga na timu hiyo, huku pia akisema uhakika wa namba kwenye kikosi hicho. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu tetesi za Gae kwamba beki huyo anayecheza upande wa kushoto nafasi inayocheza Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kutakiwa na Simba. Simba imepanga kuweza kufanya maboresho kikosi chao kwa baadhi ya nafasi ikiwemo ulinzi, kiungo wa ushambuliaji katika kuelekea msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara na klabu bingwa barani Afrika. Luhende amesema kuwa yeye ni mchezaji huru ambaye mkataba unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu, hivyo anaruhusiwa kuzungumza na timu nyingine itakayomhitaji. David Luhende amesema kuwa bado viongozi wa Simba hawajamfuata rasmi kwa ajili ya mazungumzo, lakini yeye yupo tayari kujiunga na timu hiyo kama wakifika mwafaka mzuri. Aliongea kwa anaamini kiwango chake, hivyo ana uhakika mkubwa wa kuanza kucheza katika kikosi cha timu hiyo. Mimi maisha yangu yanategemea soka, hivyo nipo tayari kujiunga na timu yoyote itakayonihitaji, lakini kitu kikubwa ninachoangalia ni maslahi pekee. Hivyo nikaribishe Simba na timu nyingine itakayonihitaji huduma yangu kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya awali kabla ya kusaini mkataba kwa makubaliano mazuri. Naamini pale Simba mimi naweza kucheza, alisema Luhende mwenye asisti 7 msimu huu ama mwenye pasi za mabao zipatazo 7 zikiwa ni nyingi kutoka kwa beki wa kushoto ambaye kwa kiasi kikubwa amewasaidia sana Kagera Sugar, na hivyo pia ameeleza kwamba yuko tayari kuweza kujiunga na timu iwayo yoyote ambayo itakuja mezani kuzungumza. Simba hapo awali walimwania Edward Charles Manyama na mwisho wa siku akatua katika klabu ya Azam FC, na hivyo pia kwa kiasi kikubwa hii ni taarifa nyingine inayoelezwa wazi wazi kabisa kwamba kila liwalo linawezekana, kwa maana anawezekana David Luhende licha kwamba umri wake unaonekana kusogea akatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuja kuongeza nguvu na kuwa sehemu mojawapo ya vile ambavyo vinatajwa ama vinaongeza pia morali kubwa zaidi kuelekea kwenye kile ambacho kinatajwa kwa kiasi kikubwa kwenye moja ya vitu ambavyo vinaongelewa kwamba Simba wanahitaji kupata beki wa kushoto mwenye uwezo ama anayeendana na uwezo pamoja na mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Hilo limeshindikana kutoka kwa mchezaji Gadiel Michael Kamagi Mbaga, na hivyo pia inatajwa huenda hili likawezekana kwa maana ya David Luhende akatoka upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba kuja kuongeza nguvu, kushirikiana pia na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, sababu ametumika zaidi pia katika msimu huu katika michuano tofauti tofauti, na hivyo huenda pia akawa anahitaji kuweza kupata mapumziko na kupata mtu mwenye quality sawa sawa masambamba na yeye katika ligi kuu Tanzania bara, anaweza kupandisha mashambulizi, anaweza kukaba kwa maana kurudi katika pumzi ile ile, na hivyo David Luhende anaonekana kuwa mtu sahihi kwenye hilo na linasubiriwa kwa hamu kubwa kuweza kuona kama litatimia ama itakuwaje, kwa sababu taarifa bado hizi zipo na ni taarifa ambazo ziko kwenye mazungumzo makubwa na ni moja ya mapendekezo ya kocha Didi Gomes da Rosa kuhusiana na beki wa pembeni, beki wa katikati moja, kiungo wa katikati kwa maana mkabaji na ambaye anaweza kushambulia, lakini pia mshambuliaji mwenye uwiano mzuri wa mabao, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa na huenda vikawa katika vigezo maalum vya kile ambacho kinahitajika na kile ambacho kinaweza kupatikana kutoka kwa mchezaji mwenyewe husika kwa maana ya nafasi, lakini pia pengine popote pale ambako itakuwa ikiweza kupata nafasi ya kupata mazungumzo haya na kupata mchezaji ambaye ana uwiano mzuri katika hayo. Mtazamo wako ni upi? Unafikiri David Luhende anaweza kuwa miongoni mwa wachezaji sahihi katika nafasi hiyo, ama kwako wewe unalitazamiaje hili? Kwa maana Simba wanahitaji kupata mtu sahihi katika eneo hilo, lakini bado haijakuwa confirmed kwamba ndiye anayeweza kuchukuliwa ama la.